Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka Dar es Salaam, na ripoti nikiwa hapa nyumbani kwa kijana Nemes Raymond Tarimo, kijana ambaye tangu kuanza kwa wiki hii habari zake zimekuwa zikienea sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni baada ya kuripotiwa kwamba kijana huyo amefariki dunia akiwa nchini Urusi, na amefariki wakati akiwa anapigana vitani kwa ajili ya vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa sababu kwenye video ambayo inasambaa inaonyesha wanajeshi wa jeshi binafsi la Urusi wakimwaga Nemes, lakini pia ni pamoja na kumtunuku nishani. Lakini kwenye video hiyo inaonyesha kwamba kijana huyo ni Mtanzania. Baada ya kuzipata taarifa hizo, Ayo TV ikawa inaendelea kufuatilia ili kuweza kufahamu ukweli zaidi wa tukio hili, na tumebahatika kufika nyumbani ambapo hapa nyuma yangu kama unavyoshuhudia, hii ni nyumba ambayo kwa mujibu wa mjomba wa marehemu Nemes ambaye amemlea, anasema nyumba hii ni nyumba ya mama yake mzazi Nemes, lakini mama yake mzazi sasa alishafariki dunia na yeye ni mtoto pekee kwenye familia. Alikuwa akiishi hapa, hata anapokuwa Tanzania huwa anaishi kwenye nyumba hii ambayo unaiona hapa. Na aliondoka mwaka 2016 akaenda Urusi kwa ajili ya masomo. Baadaye alirejea mwaka 2020 na baadaye akarejea tena Urusi. Familia inachokifahamu ni kwamba Nemes yuko nchini Urusi akiwa anasoma. Lakini wao kama ambavyo wengine walivyoshtushwa, na hata wao pia wanasema wameshtushwa baada ya kuiona hiyo video ikimuonesha Nemes akiagwa kama mwanajeshi ambaye anatoka kupigana vitani na amefia vitani. Wanasema wamejaribu kudodosa hapa na pale kuziuliza mamlaka ili ziweze kuwapa majibu ya nini ambacho kimetokea kwa maana ya ubalozi. Na walichoambiwa ni kwamba watapewa taarifa zaidi ya kile ambacho kimempata kijana wao. Hapa nyumbani umewekwa msiba kama unavyoshuhudia hapa, wakiwa wanaendelea kusubiri mwili wa kijana wao, na wameambiwa pale mwili utapokuwa unawasili basi utasindikizwa na mtu ambaye atawafahamisha kilichompata kijana wao. Lakini mpaka sasa wao pia hawafahamu ni nini ambacho kimempata kijana wao hadi kupelekea kufariki dunia, kwa sababu wao wanafahamu yeye alikuwa anasoma Urusi, lakini taarifa wanazoziona zinaonyesha alikuwa ni mwanajeshi na amefia vitani akipigania nchi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Tumefanya jitihada za kuwapata Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ili kuweza kusikia kwa upande wao kama serikali wanasemaje kuhusiana na hili, na majibu yao wamesema ya kwamba wanalifuatilia suala hili. Hatukuishi hapo, tukawatafuta pia watu wa balozi kwa maana ya ubalozi wa Tanzania nchini Urusi ama ubalozi wa Tanzania kwenye shirikisho la Urusi kuweza kusikia na wao pia kwa upande wao wamelipokeaje hili, lakini jitihada za kupata taarifa kutokea kwa ubalozi mpaka sasa bado hazijafanikiwa, lakini tunaendelea kupambana ili tuweze kuwapata na tuwasikie wao kwa upande wao kama ubalozi wenye dhamana, na kwenye mamlaka nyingine yote ya kiserikali tutafahamisha pia kuhusiana na hilo. Kutoka hapa msibani kwa Nemes Tarimo, mimi ni Bakari Chijumba.